Huku taifa likikamilisha maadhimisho ya siku 16 za kuhamasisha umma kuhusu dhulma za kijinsia katika kaunti ya Machakos, waathiriwa wa dhulma hizo wamejitokeza kuadhimisha siku hiyo muhimu.
Pia mimi ni survivor wa gender based violence. Hayo mambo ama huyo mnyamba ambaye hutendekea wanawake ulinitendekea, na nashukuru wanawake waliweza kuongea na mimi na niliweza kutoka kwa hiyo hali. Nashukuru mimi ni mama, niko na watoto.
Victoria Nthenya ni mmoja kati ya waathiriwa wa dhulma za kijinsia na anafurahia kuwa mmoja ya waliojinusuru kutokana na dhulma hizo, ambapo ametoa wito kwa wanawake kutafuta usaidizi iwapo mmoja anadhulumiwa badala ya kusalia kimya na baadaye kuathirika kwa kiasi kikubwa.
Niombe wamama wenzangu, hayo mambo yakikutendekea usinyamaze, jitokeze, tembea kwa maofisi. Kama umedhulumiwa, enda uripoti polisi. Kama umeumizwa, enda hospitali na haki iweze kutendeka. Pia
Joseph Mutuko na Abdalla Ndaluhalia, wakazi wa eneo hili la Machakos, wamesikitikia kesi za dhulma kwa wanaume, wakisema kuwa kesi hizo hazishughulikiwi kama inavyofaa kutokana na mitazamo ya kijamii kuwa mwanaume hawezi dhulumiwa, ambapo wametoa wito kwa wanaume kujitokeza kutafuta usaidizi na zaidi serikali kuingilia kati na kuhakikisha wanashughulikia kesi hizo ifaavyo.
Ukiangalia mambo ya wanawake hata kwa makoti wako na sheria zao na wako na watu wa kuwafuatilia. Ukiangalia hata watoto wako na sheria zao, lakini wanaume tumetengwa.
Encourage wanaume wetu, tafadhalini tokeni, hata nyinyi mnateswa na wanawake.
Katika hafla ya kukamilisha siku hizo za uhamasishaji wa umma kuhusu dhulma za kijinsia katika kaunti ya Machakos, wananchi wamehimizwa kuripoti iwapo visa hivyo vimeshuhudiwa badala ya kujaribu kutafuta suluhu kwa kuzungumza na wanaosababisha visa hivyo. Zaidi ya hayo, waziri wa masuala ya vijana katika kaunti hiyo amelalamikia ongezeko la visa vya mimba za mapema zinazosababishwa na wasichana kujihusisha kwa mahusiano katika umri wao mdogo, ambapo alitoa wito kwa wazazi kuwalinda watoto wao na kufanya mazungumzo ya mara kwa mara na watoto wao kuhusu mahusiano.
Tunaweza fanya tusaidiane mambo ya ku end period poverty. Kuwa na your monthly period is not any. Tumepata reports za kusema kwamba Matungulu sub county, Masinga sub county, we are leading in teenage pregnancy.
Kulingana na taarifa iliyotolewa na katibu mkuu wa kaunti hiyo, takriban visa 1177 za dhulma za kijinsia zimeripotiwa katika kaunti hiyo, kesi zingine 112 za mimba za mapema zikiripotiwa maeneo ya Masinga na Matungulu yakiongoza katika kesi hizo.
Hii mwaka peke yake tumekuwa na 1077 reported cases of gender-based violence in Machakos. 112 reported teenage pregnancies.
James Mwangi, Undugu TV.